Hii ya leo?
Niko excited sana.
Yuko very excited. Kwa nini?
Unajua kwanza ni siku muhimu sana kwangu.
Yes.
Pili ni siku muhimu sana kwa mke wangu mtarajiwa.
Ndio.
Nasema kwanza ni siku muhimu sana kwangu.
Ndio.
Na pili ni siku muhimu sana kwa mke wangu mtarajiwa. Kwa sababu wanasema ndoa ni baraka, si ndio? Na kama ndoa ni baraka, pia unatakiwa upate mwanamke mwenye hekima pia. Na mwanamke ambaye ni mzuri.
Asante. Wacha wewe.
Sasa nisiwe muongo bwana. Mke wangu mzuri wallahi.
Wewe piga kelele nyingi. Wenye wake wazuri hoye. Ah, namna hiyo.
Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii actually kuwashukuru wazazi wake kwa kuniamini, hasa kwa mama yake mzazi alomzaa. Hakika amezaa mtoto mzuri wallahi.
Mashallah.
Mama, jamani mbona we mzuri hivyo?
Aha. Sikia maneno hayo Clara, eh?
Unavyoringa sasa sio shida zako hizo.
Thank you. Haya sasa, siku moja uliwahi kutarajia labda kama anaweza akaja kuwa ni Clara kweli? Uliwahi kutarajia?
Hapana, sijawahi kutarajia.
Aha. Lakini imekuwaje kuwaje?
Unajua mapenzi yana safari ndefu sana.
Ndio.
Unaelewa? Na kama mapenzi yana safari ndefu, imenichukua muda mrefu sana kumpata actually.
Wewe.
Nikitoa storia yangu,
Hebu tuambie kwanza ilikuwaje kwa ufupi, chap chap. Au kuna BFF ambaye anajua? Haya.
mimi na imani wengi watakuwa wanajua, lakini mimi napenda kumshukuru kwa kunipa nafasi katika moyo wake. Hakika just hivyo niko excited tu.
Jamani, makofi mengi na vigelegele. Clara. Clara, chukua maiki.
But I found a man.
Ulitegemea siku hii ya kufika ukiwa na mume wako mtarajiwa namna hii?
Yeah?
Ulitegemea?
No.
Ndio.
Hapana.
Imekuwaje kwaje?
Sijajua.
Ha?
Rudia tena.
Imekuwaje kwaje? Haukutarajia, imekuwaje kwaje?
Mungu katufikisha hapa.
Mungu kawafikisha. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwao. Basi Clara, mimi nakupa nafasi utambulishie bwana harusi wetu mtarajiwa. Here is your time.
Napenda kumtambulisha ubavu wangu wa pembeni, mume wangu mtarajiwa, kipenzi changu, baba wa wanangu, Gasley Abasi Ali.
Darling, I will be loving you.
MC SCEO.